Tunakwenda kuangalia njia mbili za kukutana na roho ya imani kupitia neno. Njia mbili za kukutana na roho ya imani kupitia neno. Njia mbili za kukutana na roho ya imani kupitia neno. Naamini Mungu kuanzia mwezi huu utaanza kutimiza mambo ya ajabu, mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Mafanikio ambayo yatakayowashangaza watu. Mungu anakwenda kukubadilisha na kukufanya uwe ajabu iliyo hai. Kama ni wewe sema amina. Njia ya kwanza, husisha maombi na kufunga kila unapotafuta maandiko. Engage in prayer and fasting every time you are searching scriptures. Husisha maombi na kufunga kila unapotafuta maandiko. Kufunga na kuomba ni silaha ya kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuvunja nira. Ina maana ni kushughulikia kila utaji na upofu wa fikra ambao unazuia na kupinga nuru ya injili, nuru ya utukufu wake Kristo kutuzukia sisi. Amina. Unaona hilo katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuvunja nira, kuzilegeza kamba za nira. Amen. So kusudi la maombi na kufunga ni kutengeneza njia ili nuru ya utukufu wake Kristo itujilie. Upande wa pili, kazi ya Ibilisi ni kupofusha fikra za watu. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Ibilisi hupofusha fikra zao wasioamini ili siwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi, kupofusha fikra. Lakini tunamshukuru Mungu, upande wa pili ametupa silaha ya kufunga na kuomba. Amen. Ndio maana Isaya 58 mstari wa 6 inanena kuhusu kufungua, kuvunja na kuharibu. Alafu mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Baada ya kuondoa vizuizi, nuru yako itapambazuka. So husisha maombi na kufunga katika kutafuta maandiko. Amina. Kwa njia rahisi sasa, unapofunga unafungua. Kufunga na kufungua ziko pande mbili. Unapofunga kuna vitu unafungua katika ulimwengu wa roho. Amen. Unapofunga unafungua mambo katika ulimwengu wa roho. Kuna nuru, unatengeneza njia, nuru fulani ianze kuangazisha maisha yako. Nuru ambayo inang'aa gizani na giza kamwe haliwezi. Tuna mfano Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza hadi 12, utaona mfano huo. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12. Njia ya pili ya kukutana na roho ya imani ni kutokosa ibada. Kutokosa ibada. Kuhakikisha kwamba unahudhuria ibada kila zinapokuwepo. Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 29. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 29. Unamuona Bwana Yesu akisema pale, njoni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa njia gani? Njoni mjifunze kwangu. Amen. Njoni mjifunze na mtapata kukutana na roho ya imani ambayo itawapa raha nafsini mwenu, itawapumzisha katika kila eneo. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 29. So kanisani, ibadani, ndipo nuru, ndipo roho ya imani inapoachiliwa na matokeo yake ni raha nafsini mwetu, pumziko pande zote. Usikose ibada. Nakwambia usikose ibada. Mwambie mwenzako usikose ibada tena. Zaburi 73 na mstari wa 17, Daudi anasema ushuhuda wake ya kwamba hata nilipoingia patakatifu pa Mungu nikautafakari, nikauelewa mwisho wao. Zaburi 73 na mstari wa 17. Hata nilipoingia patakatifu pa Mungu, mambo ambayo nilikuwa sielewi sasa nikaanza kuelewa. Na mimi nikasema nilipoingia kitu kikaniingia. Kila unapoingia kanisani kuna kitu kinakuingia, kuna nuru inakuingia, kuna roho ya imani inakuingia. Kila nilipoingia kitu kikaniingia, nikaanza kuelewa mambo. Amina. Waibrania sura ya 10 na mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, mbali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia. Waibrania sura ya 10 na mstari wa 25. Tusiache Kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo wakati mwanavyo siku ile inakaribia. Jinsi tunavyoona Yesu anakaribia kuja, ndivyo tukutane na kuendelea kukusanyika zaidi. Amina. Ukweli ni kwamba kanisa na ibada ni safina ya kutuokoa na maovu yaliyo katika ulimwengu huu. Hili ndilo kimbilio. Hapa ndipo unapokimbilia usalama. Amina. Unajazwa imani ambayo inakuwezesha kutawala katikati ya adui zako kule nje. Amina. So njia ya kwanza ni hiyo. Njia ya kwanza kuhusisha maombi na kufunga kila unapotafuta maandiko. Njia ya pili, usikose ibada. Sema sitakosa ibada. Sema sitakosa ibada. Sema sitakosa ibada. Ukikosa ibada umekosa muingizio wa roho ya imani. Ukikosa ibada umekosa baraka zako zote. Amina. Ukikosa ibada unajiweka katika nafasi ya kudumaa katika maisha. Zamani tulikuwa na ndugu mmoja, tulikuwa kule Mbeya. Huyu ndugu atakuja kanisani wiki hii, alafu baada ya miezi mitatu hutamuona. Anaweza kama miezi mitatu, miezi nne hayuko kanisani. Mimi nikafikiria pengine ni hao watu wanasafiri sana. Siku moja tukakutana naye baada ya ibada. Nikamwambia karibu, hongera kwa safari na karibu. Akasema moyoni mwake, mimi safari, nimesafiri wapi mimi? Hicho kitu kilimshtua kweli kweli. Akasema namba moja, mchungaji ananijua. Namba mbili, ameniambia huwa niko safarini na huwa niko hapa tu. Alinisimulia baadaye, huwa anakaa tu nyumbani anaangalia TV, anafurahia tu, anakaa. Sasa wakati huo ni mhasibu wa kiwanda cha Pepsi, mhasibu tu. Ibada kama hii, tukawa na ibada kama hii. Jumatatu akanitafuta. Mchungaji, nataka kukwambia ukweli, huwa nakaa nyumbani tu. Nataka uniombee kile kitu umehubiri jana kiniingie. Nikamwambia piga magoti, tukaomba. Huyo sasa ni meneja wa kanda. Sasa hivi ni meneja wa kanda wa kiwanda hicho hicho. Alitoka kuwa mhasibu ambayo mhasibu wa kuangalia TV na Jumapili ya nini. Cheo chake ambacho ni kikubwa kilikuwa kimekaliwa na kukosa ibada kuja kanisani. Moto uliwaka ndani ya moyo wake, akabadilika. Amina. Akawa mtu wa tofauti mpaka sasa. Anasimamia kanisa, makanisa mojawapo ya makanisa yetu. Kutoka kuwa ndugu wa kanisani Jumapili na haonekani, Jumatano ndio uwezi muona kabisa. Kuna wengine wananisikia hapa. Mnanisikia? Wengine mnakaa tu na wanajijua. Ikifika wakati wa ibada, niende nisiende huko mjini, niende niende nisiende. Ngoja ninywe chai kwanza. Niende nisiende. Amina. Sio wewe tena kwa jina la Yesu. Sasa tuangalie njia mbili za kupokea mwingizio wa imani kutoka kwa aliye nayo. Njia mbili za kupokea mwingizio wa roho ya imani kutoka kwa walio nayo. Njia ya kwanza, ukishamtambua huyu ndiye ana roho ya imani ndani yake, njia ya kwanza, mfuatilie kwa moyo wako wote. Mfuatilie kwa moyo wako wote na kwa ukaribu. Mfuatilie kwa moyo wako wote. Kwa nini? Mithali 29 mstari wa 19. Mithali 27 mstari wa 19. Mithali 27 mstari wa 19. Kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Amen. Maneno mawili nataka ukamate hayo. Kufanana na kuwa mwenzake. Ukimfuatilia mtu sana utakuja fanana naye. Ukimfuatilia mtu kweli kweli utakuja kuwa mwenzake. Utabadilishwa viwango, utakuwa kama yeye. Ukimfuatilia kwa moyo, sema kwa moyo, si kwa macho, kwa moyo. Huyu mtu ana kitu kinachohitajika maishani mwangu, nitamfuatilia kweli kweli, utakuja fanana naye. Amen. Mambo yanayotendeka kwa mikono yake yanaanza kutendeka kwa mikono yako. Amina. Mfano mzuri ni Eliya na Elisha. Eliya na Elisha. Muda wako utasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 9. Utaona jinsi Elisha na Eliya. Eliya anamwambia Elisha, baki hapa, Bwana ametuma na Betheli. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sikuachi. Amina. Mstari wa 3, mstari wa 4, mstari wa 6 anarudia maneno hayo hayo. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Kama roho yako, kama Mungu aishivyo na roho yako ambayo nimeiandama kweli kweli ishivyo, sikuacha. Amen. Alimfuatilia mpaka ilipofika mstari wa 9, akamuuliza sasa, sema nikupe nini kabla sijaondoka? Akasema nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Amen. Biblia inasema Eliya alifanya miujiza 18, Elisha alifanya 36 na zaidi. Maradufu, sema maradufu. Ina maana mfuatiliaji akafika kiwango akafanana naye na akampita. Ndivyo ilivyo kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyo kwa jina la Yesu. Nataka kuwapa mfano wa ulimwengu wa sasa. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Kenneth Hagin. Huyo mtumishi wa Mungu ameshafariki. Lakini kuna watu, baadhi ya watu walimfuatilia duniani kupitia vitabu vyake na CD na kuhudhuria mikutano yake. Mmoja wao ni baba yetu Askofu Oyedepo. Anasema alimfuatilia kiasi kwamba alisoma vitabu vyote alivyokuwa ameandika. Alipokaribia kufariki, Mungu akamwambia kuna mtu aliye karibu nawe anataka kufariki. Akasema mzazi wangu, akasema hapana. Kenneth Hagin akaandaa safari na akaenda kule Marekani. Na anasema wakiwa kwenye huo mkutano, anasema alikuwa ameketi juu, kule juu, ilikuwa mbali, alikuwa ameketi watu wengi, ameketi kule juu, hata hakukaribia huko mbele. Anasema kukawa na ni kama umeme ukatoka. Kwanza aliona mtumishi wa Mungu amebadilishwa, amegeuzwa kuwa na sura ya mtoto, alafu upako unatiririka kwenye uso wake. Alafu kukawa na kitu kama umeme unatoka kwake unapiga mpaka penye askofu alikuwa ameketi. Alafu pa, akawa kama amepigwa na shoti ya umeme, akaanza kulia pale pale. Akapoteza fahamu, akaanza kulia. Alafu sauti ikasema ya kwamba mwanangu, sasa neno la imani limehamishwa kwako. Amina. Kufuatilia kwa moyo, sema kufuatilia kwa moyo. Sahau. Unajua kila mwanadamu ana mapungufu. Wewe zingatia unachotafuta ndani yake, achana na hayo mengine. Amina. Wewe mfuatilie kwa karibu, huyu mtu ana kitu na nitafuatilia mpaka nipate, na utapata kwa jina la Yesu. Nasema utapata kwa jina la Yesu. Njia ya pili, mfanye kuwa baba yako wa kiroho. Mfanye kuwa baba yako wa kiroho. Mithali sura 13 na mstari wa 22. Mfanye kuwa baba yako wa kiroho. Uwe mwana, yeye awe baba. Angalia Mithali 13:22. Mithali 13:22. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Maana yake ni nini? Mpaka utakapomfanya kuwa baba yako, hauna urithi katika maisha yake. Hauna urithi wa chochote katika maisha yake. So ukifanyika mwana, ukimfanya kuwa baba, unapata urithi. Alicho nacho inakuwa fungu lako, inakuwa sehemu yako, inakuwa sehemu yako. Ndio maana hata sisi tulio washindi hatufurahii shuhuda sawa sawa. Kuna watu ambao wamemchukulia mtumishi wa Mungu Askofu Oyedepo kama baba yao kweli kweli, na shuhuda zinaonyesha na zitaanza kuonyesha katika maisha yako katika jina la Yesu. So mfanye kuwa baba yako wa kiroho. Amen. Hicho ndicho Elisha alifanya kwa Eliya. Ukiangalia Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 12. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 12. Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Baba yangu, baba yangu. Alimchukulia kama baba yangu. Na hilo likabadilisha maisha yake. Naona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Naona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Unajua tunaambiwa your sense of value determines the flow of virtue. Unavyomthamini mtu ndicho kinachoamua kinachotiririka kutoka kwake kuja kwako. Ukimchukulia mtumishi wa Mungu ni mtu wa kawaida, hakuna kitu utakachopokea. Lakini ukithamini alicho nacho, kutakuwa na mtiririko kipindi ambacho mko naye, na utapokea kwa jina la Yesu. Nasema utapokea kwa jina la Yesu. Nasema utapokea kwa jina la Yesu. Sasa tuangalie pia udhibitisho wa kwamba umepokea roho ya imani. Udhibitisho ya kwamba umepokea roho ya imani. Udhibitisho wa kwamba umepokea roho ya imani. Na hapa tunasema mmojawapo ya udhibitisho wa kwamba umepokea roho ya imani ni utulivu mkuu katikati ya dhoruba za maisha. Utulivu mkuu katikati ya dhoruba ya maisha. Umetulia tu hata katikati ya changamoto. Hautatiziki. Umetulia kama Yesu alivyotulia.
Marko sura ya 4 mstari wa 36 hadi 40. Utulivu wa ajabu. Watu wanakimbia huku na huku. He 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 he, wewe umetulia. Amen. Marko sura ya 4. Kwanza sasa utulivu. Nasema shwari kuu. He he he, kuna he, wanakuja wanakuja nani? Ah. He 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 he, wanakuja wanakuja. Nani anakuja? Tulia. Marko sura ya 4. Wengine wakisikia mwenye nyumba anakuja, kuisha maneno. Amina. Ukisikia mwenye nyumba anakuja, nenda ukakutane naye, umsalimie, ujulie hali. Unakimbia nini? Amina. Msalimie, mwambie unaendeleaje. Mungu akubariki. Naandaa mambo yako, mambo yako nashughulikia. Unaongea mtu na heshima zake. Mtu na heshima zake. Amina. Kuna cheki fulani hazijakaa vizuri, nashughulikia mambo yako na utaniona hivi karibuni. Lakini ukikimbia atasema huyu anaonekana atahama nyumba yangu bila kuniambia. Msalimie, unaendeleaje mzee? Mungu akubariki sana. Nashughulikia mambo yako. Hivi karibuni utani. Na ni kweli unashughulikia, kwani si ni uongo? Unasema kwa ujasiri nashughulikia mambo yako. Hata kama unadaiwa, onyesha kwamba heshima nashughulikia, usiwe na wasiwasi, mimi nashughulikia mambo yako. Sio kukimbia kimbia, moyo unakimbia. Wengine wamekaa lakini moyo unakimbia hivi kweli kweli. Amina. Mguse mwenzako mwambie tulia. Ah, tulia bwana. Wewe fikiria kwenye hili andiko, upepo umechafuka baharini na maji yameanza kujaa kwenye chombo na Yesu amelala kwenye mto. Sema kwenye mto. Amelala, anajua hawezi fariki kabla ya wakati wake. Angalia hilo andiko, Marko sura ya 4 mstari wa 36. Wakauacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza sio kuingia, kujaa maji. Na yeye mwenyewe, sema yeye mwenyewe, huyu Yesu yeye mwenyewe alikuwako katika shetri. Shetri ni chumba maalum. Unajua watu walikuwa na watu wametupa picha ya kwamba Yesu alikuwa maskini, hata halali, hata hana godoro, hata anahangaika tu hapa duniani. Uongo. Shetri, sema shetri. Na mimi zako shetri. Sio analala mlangoni, analala kule ndani, special. Sehemu maalum. Amelala juu ya mto, sio juu ya mbao, juu ya mto. Amina. Wakamwamsha. So usingizi ulikuwa mzito mpaka wamwamshe. Maji yamejaa nini, amelala. Kwanza sasa utapumzika. Wakamwamsha, wakamwambia mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, upepo koma, na kukawa shwari kuu. Amen. Alafu sasa akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Hamna imani. Umekuwa winners muda huu, hauna imani bado? Bwana Yesu anashangaa. Amina. Nilikuwa nafikiria nikijiweka kwenye viatu vya Yesu, nilikuwa na imagine ni nini kilichokuwa kikiendelea ndani ya Yesu. Nilikuwa na imagine Yesu anasema, 1000 wataanguka na 10,000, lakini mimi mabaya hata nipata. Nisema namtumikia Mungu, siku za maisha yangu ninayemtumikia atazitimiza. Siwezi kufa hivi hivi. Amen. Alikuwa na nguzo za maandiko ndani ya roho ya imani ilikuwa hai ndani yake. Siwezi kufa kwa ajali, siwezi kufa baharini, la hasha. Amen. Alikuwa na ujasiri. Siwezi sikuja hapa alafu safari yangu ikatishwe hivi hivi, siwezi kufa. Bahari nyamaza, upepo quiet. Akatulia. Sema shwari kuu. Hiyo ndio ishara ya imani, roho ya imani. Ukiwa na roho ya imani, sio ujasiri wa sura, ujasiri wa moyo. Unajua kuna watu wanaonyesha sura ya kutisha, lakini ukifanya hivi anakimbia. Lakini ukiwa na roho ya imani, hata waseme nini, fungu lako limeelezewa wazi wazi kwenye kitabu hiki. Hautarajii chingine ambacho ni kinyume na maandiko. Amen. Hili ni nanga, hii ni nanga ya maisha yako. Hautikisiki kamwe. Umetulia. Umetulia kwenye maandiko. Amen. Fungu lako ni kutoka utukufu hadi utukufu. Mabaya hata nipata mimi. Amen. Hata kuwe na tauni ya aina gani, ninayemtumikia ataniimarisha milele. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume nami itakayofanikiwa. Watakaoinuka kinyume nami, Mungu atatawatawanya wote.
Uko vizuri na utawala. Sema adui watakaoinuka kinyume nanyi atawatawanya njia saba. Umetulia na maandiko. Amina. Sio kupeperushwa huku na huku. Umzito. Unajua maandiko yanakupa uzito katika ulimwengu wa roho. Haupeperushi hivi hivi, uko vizuri. Uwe vizuri kwa jina la Yesu. Nasema uwe vizuri kwa jina la Yesu. Huo ndio udhibitisho ya kwamba umepokea roho ya imani. Inua mkono wako hapo ulipo. Baba, neema ya kulitendea hili neno kazi napokea kwa jina la Yesu. Neema kulitendea hili neno kazi kama nilivyolipata napokea kwa jina la Yesu. Kuendelea kuhudhuria ibada, kuendelea kushiriki katika maombi na kufunga, katika kutafuta maandiko napokea kwa jina la Yesu. Neema kuendelea kuwafuatilia watumishi wa Mungu wenye roho ya imani, ili roho ya imani iingie nifanane nao, napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Amen. Zamani nikiwa mtoto mdogo nilipata picha ya hili, ingawa nilikuwa sijaokoka lakini bado naikumbuka mpaka leo. Nilikuwa na wazazi wangu, wazazi wa ndugu za baba zangu, wakawa wametofautiana ndani ya nyumba, alafu ikawa ni vita wazi wazi, sarakasi mtaani, ikawa ni movie ya Kihindi. Sasa watu wote wakatoka, ilikuwa aibu sana. Yule baba yetu akawa ametoa shati, mimi nakumaliza leo. Yule mke wake alisema tu kitu kimoja, yule mzee akatulia. Alikuwa amekasirika, na ni umenitesa kutosha na kumaliza leo. Yule mama yetu akamwambia, nisikilize, siendi popote na hakuna chochote unachofanya. Siendi popote. Yule mzee aliposikia haendi popote na huyu ndiye anataka aondoke, karudi ndani ya nyumba, tumemaliza ya mama. Na mpaka tumekuwa wakubwa, tumeoa nini, hakuenda popote, walikaa pamoja. Amina. Wengine wanaenda kwa sababu moyoni mwake anasema mambo yakiwa moto natoka. Amina. Hawajakita mizizi, anasema najaribu, mambo yakiwa mazuri nitakaa, yakiwa moto sana natoka. Mwambie mwenzako siendi popote. Mwambie mwenzako siendi popote. Amina. Mimi nataka kukimbia njia nje zingine na nini, mimi niko hapa. Mwambie mwenzako niko hapa. Wewe mwambie ukitaka kukimbia kimbia, lakini mimi siendi popote. Baba yetu askofu anasema it takes two to fight. It takes two. Inahitajika watu wawili kupigana. So mmoja akisimama ulingoni anasema njoo nikuonyeshe, njoo nikuonyeshe, na mwingine hasemi chochote, amepumzika tu. Njoo leo nitakukaanga, utajua kilichomtoa. Na mwenzako anakuangalia tu ana smile. Sema naenda nyumbani, achana na mambo hayo. Amina. Umepigana vya kutosha. Nasema umepigana vya kutosha. Umeogopa vya kutosha. Kristo Yesu amesema njoo nikupumzishe na roho yako itapata raha.